وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasl al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutaanza darsa ya Safina, na leo tuko katika asbabu sujudi sahwi. Someni za jana.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Sakatatu salati, vinyamazo vya swala, sittatun ni sita. Baina takbiratil ihrami, kati ya takbira ya kuhirimia swala, wa du'a iftitahi, na dua ya kufungulia swala, wa baina du'a iftitahi, na kati ya dua ya kufungulia swala, wa ta'awudhi, na kusema a'udhu billahi, wa baina al-fatihati, na kati ya suratul Fatiha, wa ta'awudhi, na a'udhu billahi, wa baina akhir al-fatihati, na kati ya mwisho wa suratul Fatiha, wa amina, na amin, wa baina amina, na kati ya amin, wa surati, na sura, wa baina surati, na kati ya sura, wa rukui, na kurukuu. Faslun, hichi ni kigawanyo. Al-arkanu allati, nguzo ambazo kwamba talzamuhu fiha, zilazima ndani yake, at-tumaninatu, kutuliza, arba'atun ni nne. Arrukuu ni kurukuu, wal-i'tidalu na kuitadili, wasujudu na kusujudu, waljulusu na kuketi baina sajdataini, kati ya sijda mbili, wa tumaninatu na kutuliza, hiya sukunu, ni kutulia, baada harakatin, baada ya haraka, bihaithu, kwa cheo, yastaqiru kullu udhwin, chatulia kila kiungo, mahallahu, mahala pake, biqadri subhanallah, kwa kiasi subhanallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Asbabu sujudi sahwi, sababu za sijda ya kusahau, arba'atun ni nne. Al-awwalu, ya kwanza, tarku ba'dhin, ni kuwacha baadhi, min ab'adhi salati, miongoni mwa baadhi za swala, au baadhi al-baadhi, au baadhi ya baadhi. Athani, ya pili, fi'lu ma, ni kufanya kile ambacho yubtilu amduhu, hubatilisha kusudi yake, wala yubtilu sahwuhu, wala hakibatilishi kusahau kwake. Idha fa'alahu nasiyan, zama akikifanya hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Athalithu, ya tatu, naqlu ruknin, ni kugurisha nguzo, kauliyin, ya kimaneno, ila ghairi mahalihi, kwa sipokuwa mahali pake. Arrabi'u, ya nne, iqa'u ruknin, ni kuitusha nguzo, fi'liyin, ya kivitendo, maa ihtimali ziyadati, pamoja na kumkinika ziada. Faslun, hiki ni kigawanyo. Abaadhu salati, abaadhi za swala, sab'atun, ni saba. Atashahudu alawwalu, ni tahiyatu ya kwanza, wa qu'uduhu, na kitako chake. Wassalatu ala nabiyi, na kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, fihi, ndani yake. Wassalatu ala alali, na kuwaswalia jamaa za mtume, fi tashahudi alakhiri, katika tahiyatu ya mwisho. Walqunutu, na qunut, wa qiyamuhu, na kisimamo chake. Wassalatu wassalamu, na kumswalia na kumpisia amani, ala nabii, juu ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, fihi, ndani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Asbabu sujudi sahwi, sababu za sijda ya kusahau, arbaatun, ni nne. Alawalu, ya kwanza, tarku ba'dhin, ni kuacha baadhi, min ab'adhi salati, miongoni mwa baadhi za swala, au baadhi baadhi, au baadhi ya baadhi. Athani, ya pili, fi'lu ma, ni kufanya kile ambacho yubtilu amduhu, yabatilisha kusudi yake, wala yubtilu sahwuhu, wala haibatilishi kusahau kwake, idha faalahu nasiyan, zama kikifanya hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Athalithu, ya tatu, naqlu ruknin, ni kugurisha nguzo, kauliyin, ya kimaneno, ila ghairi mahalihi, kwa pasipokuwa mahali pake. Arabiu, ya nne, iqa'u ruknin, ni kuitusha nguzo, fi'liyin, ya kivitendo, maa ihtimali ziyadati, pamoja na kumkinika ziada. Faslun, hiki ni kigawanyo. Abaadhu salati, abaadhi za swala, sab'atun, ni saba. Atashahudu alawwalu, ni tahiyatu ya kwanza, wa qu'uduhu, na kitako chake. Wassalatu ala nabiyi, na kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, fihi, ndani yake. Wassalatu ala alali, na kuwaswalia jamaa za mtume, fi tashahhudi alakhiri, katika tahiyatu ya mwisho. Walqunutu, na qunut, wa qiyamuhu, na kisimamo chake. Wassalatu wassalamu, na kumswalia na kumpisia amani, ala nabii, juu ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, fihi, ndani yake. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Asbabu sujudi sahwi, sababu ya sujudi ya kusahau, arbaatun, ni nne. Al-awwalu, ya kwanza, tarku baadhi, ni kuacha baadhi, min abadi salati, kutokamana na baadhi za swala, au baadhi au baadhi. Athani, ya pili, fi'lu ma, ni kufanya kile ambacho kwamba yubtilu amduhu, wala yubtilu sahwuhu, wala haibadilishi kusahau kwake, idha faalahu, zama akifanya, nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Athalithu, ya tatu, naqlu ruknin, ni kugurisha nguzo, qawli, ya kimaneno, ila ghairi mahalihi, isipokuwa mahali pake. Arabiu, ya nne, iqa'u ruknin, ni kuitusha nguzo, fi'li, ya kimatendo, maa ihtimali ziyada, pamoja na kutumika ziada. Faslun, hichi ni kigawanyo. Ab'adu salati, baadhi ya swala, sab'atun, ni saba. Atashahhud al-awwal, tahiyatu ya kwanza, wa qu'uduhu, na kitako chake. Wassalatu ala nabii, na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, fihi, ndani yake. Wassalatu ala al-ali, na kuwasalia jamaa zake, katika tahiyatu ya mwisho. Walqunutu, na kunuti. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala nabii,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Asbabu sujudi sahwi, sababu za sijda ya kusahau, arbaatun, ni nne. Kusahau au asahwu kwa lugha ya Kiarabu tafsiri yake ni annisyan, na kusahau ni sifa miongoni mwa sifa za mwanadamu ambazo ameumbwa nazo, na hata katika hadithi pia imethubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusahau ndani ya swala. Kwa mtu kusahau ndani ya swala si aibu, bali mtu akisahau ndani ya swala yatakikana tu ajue baada ya kusahau huku yatakikana nifanye nini ili kuirekebisha swala yangu. Lakini kusahau ni sifa miongoni mwa sifa za mwanadamu. Mlango tunaosoma leo, kinachokusudiwa cha kusudiwa kwamba sijda ya kusahau ina sehemu zake ndani ya swala. Si kila kitu ndani ya swala ukikisahau utasujudu sijda tusahwi, bali kuna mambo manne, lau utapambana na moja kati ya hayo manne basi itakulazimu usujudu sijdatu as-sahwi. Kwa nini sijdatu sahwi? Ni kwa sababu ile sijda yaunga kile ambacho umekisahau. Madhhab yetu ya al-Imam Shafi'i, sijda ya kusahau mtu husujudu baada ya kumaliza tahiyatu na kabla ya kupiga salamu. Ndio madhhab ya Imam Shafi'i ambayo sisi tuko juu yake. Kabla ya kupiga salamu, ukisoma tahiyatu yako mpaka ukimaliza, ukimswalia mtume na jamaa za mtume, ushamaliza kabisa, baada ya kupiga salamu, madhhabi yetu ya Imam Shafi'i utasujudu sijida mbili za nini? Za kusahau. Utasujudu sijida ya kwanza utaketi, utasujudu sijida ya pili utaketi. Ukiketi hausemi chochote, ukiketi ni assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Katika hii sijida wasema nini? Katika hii sijida wasema nini? Ziko baadhi ya riwaya na baadhi yao wasema hadithi ni dhaifu, lakini ziko baadhi ya riwaya kwamba ukisujudu utasema subhana man la yashu wala yanam, subhana man la yashu wala yanam, utakatifu wa mawi ni wa Mola ambaye hasahau wala halali. Lakini tumesema baadhi ya fuqaha wasema hadithi inayozungumzia masala hayo kwamba Mtume asema katika sijda tusahwi utasema subhana man la yashu wala yanam. Wako wanaosema kwamba hadithi ni dhaifu. Kuna tofauti kati ya sijda tilawa na sijda sahwi. Sijda tilawa ni ile unayosoma Qur'an, umesoma umefika mahali pa sijda, ukisujudu utaomba chochote utakacho. Katika sijda tilawa utaomba chochote. Shida yako nini? Shida yako ni kwamba mwenyewe wataka upate elimu, si ndio? Sijda tilawa ukisujudu utaomba ya Rabbi na kuomba unipe ilmu. Shida yako ilikuwa nini? Shida yako ni upendo na watu, ukisujudu omba hiyo. Shida yako nini? Upate mke mzuri, omba. Shida yako nini? Upate mume mzuri, omba. Sijdatu as-sahwi ndio ambayo kwamba mtu husema subhana man la yashu wala yanam. Kwa hivyo asbabu sujudi sahwi arba'atun, sababu za sijda ya kusahau ni nne. Al-awwalu, ya kwanza, tarku ba'dhin, ni kuacha baadhi, min ab'adhi salati, kutokamana na abadhi za swala, au baadhi baadhi, au baadhi ya baadhi. Hii ndio ya kwanza. Sababu ya kwanza inayomfanya mwenye kuswali Akasujudu sajdatu sahwi ni tarku baadhi min abadhi sala, ambazo huko mbele zitakuja. Abaadhu salati ni 7. Hii swala tunayosoma tunayoswali hii imegawanyika mara tatu. Hii swala ina arkan. Hii swala ina nini? Arkan, ambapo tulisoma huko nyuma tukasema arkan ni ngapi? Ni 17, au tukipunguza zile tumaanina zitakuwa ngapi? 14. Hizi ni arkanu swala. Maana ya hizi arkanu swala au maana ya hizi 17 kuitwa arkan ni kwa sababu swala yako ikikosa moja katika hizo, swala imebatilika. Kwa mfano, umeswali huku rukuu, umeswali huku itadili, umeswali hukusoma suratul Fatiha, umeswali hukufanya ile aljulusu baina sajidatain, umeswali hukusujudu. Hizi ni arkan. Umeswali hukuketi tahiyatu ya mwisho, hizi ni katika nini? Arkan. Umeswali hukusema, hukupiga takbiratul ihram, umeingia tu mwenyewe ukarukuu moja kwa moja, hukusema Allahu Akbar, ni katika arkan na nyinginezo. Hizi zimeitwa arkan kwa sababu kitu kisipokuwa na nguzo, kitu kile huwa si kitu. Huu msikiti ambao tuko ndani yake ulipojengwa una nguzo. Wale waliona wakijenga kulikuwa kuna chuma zikiwekwa, zimewekwa hapa, zimewekwa hapa, zimewekwa. Hizo chuma ndio zinazobeba ghorofa ya juu, hizi ndizo nguzo. Zikikosekana hizo, hili litaporomoka. Tufahamiana? Na namna hiyo hiyo swala ina nguzo, ndio zenye kuishikilia ile swala. Ikikosekana moja katika hizo, swala imebatilika. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika swala tuna arkani. Kitu cha pili katika swala tuna sunna, tuna sunan. Na hizi sunan katika swala zimegawanyika mara mbili. Hizi sunan katika swala zimegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna abadhun wa hayat. Kuna abadh na kuna vipambo. Abadh ni 7, tutazisoma huku mbele. Hizi abadh ni sunna, lakini lau waiacha moja katika hizi utasujudu sijdatu sahwi. Tofahamiana? Tofauti na arkan. Arkan usipoileta ukisahau utairejelea haswa. Zile arkani 17, si umeswali hukusoma suratul Fatiha, si umeswali hukurukuu, ile nguzo utairejelea kwa sababu ulioiacha umeacha ruknun min arkani salah. Baada ya kuirejelea utasujudu sijda sahwi. Lakini hizi abahadh min abahadhi salah saba ambazo kwamba tutaisoma hivi sasa, hizi ukisahau na ushaingia katika nguzo nyingine, huruhusiwi kurudi katika ile sunna, kwa sababu utakuwa umeacha sunna, umeacha sunna, umeacha faradhi kufuata sunna ambayo kwamba haifai. Nitawapa mfano. Mwenye kuswali ameswali tahiyatu ya kwanza hakuketi. Tahiyatu ya kwanza katika swala ni baadhun min abadhi swala, ni sunna miongoni mwa sunna ambazo ukiacha utasujudu sijdatu sahwi. Huyu mwenye kuswali akasimama raka ya kwanza vizuri akasoma, raka ya pili aliposujudu zile sijda mbili, almafrudhi ilikuwa afanye nini? Aketi, kwa sababu ni raka ya pili, lakini akasahau akawa yuwasimama. Kwa hivyo ameacha sunna. Tufahamiana? Wakati yuwasimama tutamwangalia alipokumbuka. Je, alipokumbuka alikuwa yuko karibu kusimama au alikuwa yuko karibu kuketi? Tufahamiana? Ikiwa yuko karibu kuketi, Ataketi. Maana yake hajaingia katika nguzo ile ya kusimama. Lakini ikiwa yuko karibu kusimama atasimama, kisha ile nguzo aliyoiacha ile baadhi aliyoiacha ataisujudia sijidatu as-sahwi. Lau yuko karibu kusimama, mtu ashakuja mpaka yuko karibu ya kusimama, kisha akakumbuka, mimi sikuketi tahiyatu ya kwanza, akaamua kurudi, swala yake itabatilika kwa sababu ameiacha nguzo ambayo ni kusimama, akafuata nini? Akafuata sunna ambayo ni kule kuketi tahiyatu ya kwanza. Bado vijana mwanifahamu ninavyozungumza? Kwa hivyo ya kwanza ni tarku baadhi min abadhi salah. Kisha katika swala tumesema kuna sunna nyingine zaitwa hayatun. Hayatun ni vipambo, na hizi ni nyingi sana. Hayat ni nyingi sana katika swala. Kuweka mikono hapa ni katika hayatu salati, tufahamiana. Wakati wa swali kuangalia maudhi'u sujudi, pale utakaposujudu kuangalia pale mahali ni hayat, ni kipambo katika vipambo vya nini? Si katika baadhi, ni hay'a min hayati salati. Tufahamiana. Miguu kiswali waifungua kadiri ya shubiri, sio watu wengine wakiswali mguu mmoja uko kule, mmoja ameweka kule, hapa katikati unaweza ukapiga chomo ukapita. Hapana, mguu waifungua kiasi cha shubiri. Tufahamiana, ni baadhi min abadhi as-salati. Basi na mifano kama hii ni nyingi katika swala. Ile ukiswali ukirukuu ukisema subhana rabbiyal azim bihamdihi mara tatu, ukiitadili ukasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil zile zote ni baadhi min abadhi as-sala. Ni hay'a min hayati as-sala. Ukasujudu ukasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, zote hizo ni hay'a min hayati as-sala. Lau utasujudu ukanyamaza kimya, hausujudu sijdatu sahwi, kwa sababu umeacha nini? Umeacha hay'a. Sijdatu sahwi ni idha taraka ba'dhan min ab'adhi sala, ni akiacha baadhi miongoni mwa baadhi za swala, au baadhi baadhi, au baadhi baadhi, au baadhi ya baadhi. Katika swala ukiacha baadhi ya baadhi, baadhi ya baadhi ni vipi? Kuna baadhi nyingine ziko mahali pamoja. Kwa mfano nimesema tahiyatu ya kwanza ni nini? Ni baadhi min abadhi sala, si ndio? Ile tahiyatu ya kwanza na kile kitako chake ni baadhi min abadhi sala. Raka ya pili si waketi, kule kuketi, nafsi ya kuketi ni baadhi min abadhi sala. Kisha kule kusema at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, allahumma salli ala Muhammad. Hii ndio tashahudi ya kikao cha kwanza, si ndio? Hii nayo ni sunna, ni baadhi min abadhi sala. Kwa hivyo kile kitako ni baadhi min abadhi sala, na ile tashahudi ni baadhi min abadhi as-sala. Mbili ziko mahali pamoja. Sasa mtu akiketi, baadhi ni kuwa mtu ameswali ameketi kitako cha kwanza, lakini hakusoma tashahud, itakuwa ameacha baadhi baadhi. Hamjanifahamu? Mfahamu? Si umeketi, tumesema kule kuketi kwenyewe ni baadhi min abadhi sala, na kule kusoma tashahudi tumesema ni baadhi. Kwa hivyo hizi ziko mahali pamoja, kule kuketi na kule kusoma tahiyatu. Ikiwa utaketi kisha katika kule kuketi usisome tahiyatu, umenyamaza kimya, ina maana kuketi umepatia ni baadhi min abadhi sala, lakini kule kutoisoma tashahudi Umeacha baadhi min abadhi sala. Sasa ile kuacha tashahudi ya kwanza itakuwa ni baadhul baadhi, ni baadhi ya baadhi. Tufahamiana? Kwa sababu mwingine anaweza akaketi kwenye kitako cha tahiyatu kisha ikawa yuwaza mambo yake tu, akawaza akawaza akawaza, kisha akasimama akaitakidi kwamba mahadamu nimeketi mimi nimepata. La, utasujudu sijda tusawi kwa sababu wewe umeacha baadhul baadhi. Bwana Idi, wanifahamu au unaangalia sana? Haya, vizuri kama elewa. Al-awwalu, ya kwanza, tarku baadhi, ni kuacha baadhi, min abadhi salati, miongoni mwa baadhi za swala, au baadhi al-baadhi, au baadhi ya baadhi. Sawa, hiyo baadhi al-baadhi wamesema hata ukaacha harufu katika ile katika zile abaadhi. Kwa mfano miongoni mwa abaadhi za swala tuseme ni hiyo tahiyatu, tahiyatu ya kwanza ile, sawa, atahiyatu almubarakatu mpaka mwisho. Lau ile tahiyatu yenyewe utaipunguza pia, hiyo ni baadhi albaadhi. Tufahamiana, hii ni ukasoma atahiyatu almubarakatu salawatu ashhadu an la ilaha illa Allah, sawa, hukusema zile assalamu alayka ayuha nabii assalamu, umeziacha zile, si ndio? Bado utakuwa umeacha baadhi albaadhi, kwa sababu hiyo tahiyatu hukuikamilisha vile inavyotakikaniwa kusomwa. Miongoni mwa baadhi ni kunuti. Tufahamiana, ukaacha baadhi ya vitu katika kunuti pia umeacha baadhul baadhi. Athani, ya pili, fi'lu ma, ni kufanya kile ambacho yubtilu amduhu, yabatilisha kusudi yake, wala yubtilu sahwuhu, wala haibatilishi kusahau kwake, idha fa'alahu nasiyan, zama akifanya hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Athani, ya pili, fi'lu ma, ni kufanya kile ambacho yubtilu amduhu, chabatilisha kusudi yake, wala yubtilu sahwuhu, wala hakubatilishi kusahau kwake. Katika swala kuna mambo ukiyafanya kusudi, hata kama ni kidogo, swala yako itaharibika. Katika swala kuna mambo ukiyafanya kusudi, hata kama ni kidogo, swala yako itabatilika. Lakini mambo hayo hayo, lakini na katika swala kuna mambo ukiyafanya kwa kusahau kidogo, swala yako haibatiliki. Lakini ukiyafanya kwa kusahau sana, swala itabatilika. Na hayo tutakuja kuyasoma vizuri katika mubtilatu salati. Baada ya kumaliza hizi kina baadhi, mlango utakaokuja ni mubtilatu, tutakuja kuisoma mambo yanayobatilisha swala. Kwa mfano, kula ndani ya swala, kula kidogo ndani ya swala kwa makusudi, swala yako itabatilika. Kidogo tu, lakini umekula kusudi, swala itabatilika. Ndani ya swala hiyo hiyo ukila sana kwa kusahau, swala itabatilika. Yaani waswali ukala sahani ya biriani mpaka ukaimaliza, na uko waswali, tufahamiana, na umesahau kuwa waswali, lakini sahani ya biriani kitamaki umeishughulikia yote imekwisha, si umesahau, swala itabatilika kwa sababu ile kula umekula nini sana. Nimesema nini? Kula kidogo kwa makusudi kubatilisha swala, kula sana kwa kusahau kubatilisha swala. Kula kidogo kwa kusahau hakubatilisha swala. Tufahamiana, kula kidogo kwa nini? Kwa kusahau. Yaani wewe umeswali ukitahamaki ikapita apple ukachukua ukauma kidogo, Umetafuna, ukimeza ukakumbuka, mimi nilikuwa na swali mbona? Tufahamiana, haibatilishi swala. Sasa mwenye kitabu anachotuambia asema, ya pili katika mambo ambayo humfanya mtu akasujudu sijda sahwi ni kulifanya jambo ambalo akilifanya kusudi labatilisha swala, akilifanya kwa kusahau halibatilishi swala. Kwa mfano kama nini? Kama kula kidogo. Wewe umeswali kama hivyo tutazungumza, umeswali kapita apple ukachika ukakata ukauma kipande kidogo ukatafuna, ulipomeza ukakumbuka mimi na swali, utasujudu sijda sahwi. Kwa sababu gani utasujudu sahwi? Kwa sababu umefanya kitu ambacho lau ungelifanya kusudi swala imebatilika, lakini kwa kuwa umefanya kwa kusahau na ni kidogo, swala yako haibatiliki. Basi kabla ya kupiga salamu utasujudu sijidatu as-sahwi. Miongoni mwayo ni kwa mfano al-kalam, mazungumzo. Katika swala ukizungumza maneno kidogo, maneno kidogo kwa makusudi, swala itabatilika. Na ukizungumza maneno mengi ndani ya swala kwa kusahau, swala itabatilika. Umefunga swala, mwambie angalia, nenda bana kalete kitabu changu kumaliza, na uko ndani ya swala, si ndio? Lakini umejisahau kwamba wewe kufanya nini, swala itabatilika kwa sababu ulioyazungumza ni mengi, hata kama umeyazungumza kwa kusahau. Ukizungumza maneno kidogo kwa kusahau, swala yako haifanyi nini? Haibatiliki. Sasa kulingana na hii tunayoisoma, fi'lu ma yubtilu amduhu wala yubtilu sahwuhu, ni kwamba ikiwa mtu yuwaswali akazungumza maneno kidogo, kwa mfano akasema naam, waswali ukasikia mtu akuita fulani, ukajisahau, si ndio? Ukasema labbaik, lakini mimi naswali, naam, ukakumbuka mimi naswali, si ndio? Kwa sababu umefanya kitu ambacho kwanza ni kidogo, na ukifanya kwa kusahau hakiharibu swala, basi hauvunji swala, lakini ukimaliza kabla ya kupiga salamu utasujudu sijidatu as-sahwi. Hadhur ya shabab, kuna mambo katika swala hata ukiyafanya kusudi si vizuri, ni makruhu, lakini hata ukayafanya kusudi swala yako haibatiliki. Katika swala kuna mambo hata ukayafanya kusudi swala yako haibatiliki. Haya hayasujudii sujudatu sahwi. Kwa mfano waswali mara ukaangalia huku, ni makruhu. Waswali mara ukaangalia huku, waswali ukaangalia mbinguni, kuswali na huku uangalia mbinguni huku ni makruhu katika makruhatu salati. Sawa, kuswali huku uangalia kitu cha kukumbaza, cha kupumbaza, kwa ufunga swali kuangalia TV, kwa sababu wewe ni fans wa mpira, sasa hutaki hata kitu kimoja kikupite. Ufunga swala Allahu akbar, lakini uangalie hivi samia Allahu liman hamida, alafu ukisujudu sujudu haraka haraka ile Allahu akbar Allahu akbar, kwa sababu tu ulione boli vizuri, haibatilishi swala. So, tutafahamiana. Hausujudu sijda sahwi kwa sababu haya ni katika mambo ambayo hata ukayafanya kusudi swala yako haibatiliki, lakini ni makruh. Hatua mbili, tufahamiana. Hatua moja, zikiwa ni hatua tatu, hayo masala yatakuja huko mbele katika darasa yetu. Sijui hii fi'lu ma yubtilu amduhu nimeleka au labda nazungumza sana. Mnafahamu kwamba katika swala, katika mambo utakayosujudu sijidatu sahwi ni ukifanya jambo ambalo ukilifanya kwa kusahau wasameheka, ukilifanya kwa kusudi hausameheki. Sawa, tumepiga mfano kama kula kidogo, tumepiga mfano kama kuzungumza kidogo, tukasema haya ni mambo ambayo, kwa mfano katika mambo ambayo ukiyafanya kusudi swala yako yabatilika, ukiyafanya kwa kusahau swala haibatiliki, ni kama kuzidisha nguzo. Kuzidisha nini?
Nguzo. Wewe umeswali, ilipofika rakaa ya 4 ukasahau. Sawa, ile rakaa 4 badala ya tahiyatu ukasimama ukaongeza rakaa ya 5. Tufahamiana? Ukiongeza rakaa ya 5 kusudi, swala yako tufanye nini? Itabatilika. Lakini ukiongeza rakaa ya 5 kwa kusahau, swala haibatiliki, utasujudu sijda sahwi. Kwa hiyo tumetoa mifano mitatu. Tumesema ni kuzungumza kidogo, kula kidogo, au kuongeza nguzo kwa kusahau. Zote hizi ni katika mambo ambayo kwamba ukiyafanya kusudi swala itabatilika, lakini ukiyafanya kwa kusahau swala haifanyi nini? Haibatiliki. Mpaka mwisho. Ya tatu, athalithu, ya tatu, naqlu ruknin qawliyin, ni kugurisha nguzo ya kimaneno ila ghairi mahalihi, kwa isipokuwa mahali pake. Naqlu ruknin qawliyin, kugurisha nguzo ya kimaneno ila ghairi mahalihi. Swala miongoni mwa nguzo zake au nguzo zake zote 17, hii swala hii nguzo zote 17 ukiziangalia, kuna nguzo za kimaneno na kuna nguzo za kivitendo. Nguzo za kivitendo ni nyingi kuliko nguzo za kimaneno. Katika swala nguzo za kimaneno ni takbiratul ihram, Allah tuitamka, inaitwa ruknun qawliyun, Allahu akbar. Suratul Fatiha na ruknun qawliyun kwa sababu waisoma. Tahiyatu ya mwisho tofahamiana ni ruknun qawliyun. Kumswalia jamaa za mtume katika tahiyatu ya mwisho ni ruknun qawliyun. Zilizobakia ni ruknun fi'li. Kule kusimama ni ruknun fi'li, kurukuu ni ruknun fi'li, kuitadili fi'li, kusujudu ni fi'li, aljulusu baina sajdataini ni fi'li. Tafahamiana? Kwa hivyo al-arkanu al-fi'liya ni nyingi kuliko al-arkanu al-qawliya. Katika mambo yanayomfanya mtu akasujudu sijda ya kusahau ni kuigurisha nguzo ya kimaneno mahali ambapo si pake. Nguzo mbili tutazitoa. Nguzo mbili. Nguzo ya kwanza tutakayoitoa ni takbiratul ihram. Hii nitawaeleza mambo yake. Nguzo ya pili tutakayoitoa ni assalam. Tafahamiana? Hizi mbili nitawaeleza hukumu zake. Nguzo zilizobakia ambazo ni kaulia, kwa mfano kama kusoma suratul Fatiha. Lau waitoa suratul Fatiha ukaisoma mahali ambapo si pake, utasujudu sijdatu as-sahwi. Naqlu ruknin qawliyin ila ghairi mahali. Wakati umeketi tahiyatu, badala ya kusoma at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu, ukija ukitahamaki umefika ihdina as-sirata al-mustaqim, tahiyatu hiyo, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil, umeshtukia hapo wewe, si mimi nikitahiyatu, ndio ukaanza at-tahiyatu al-mubarakatu. Kwa hivyo ina maana umeichukua ruknun qawliyun ukaipeleka mahali ambapo si pake. Tafahamiana? Utasujudu sijdatu sahwi. Sawa? Au umerukuu, badala ya kurukuu, badala ya kusema subhana rabbiyal azim bihamdihi, ndio hiyo kitahamaki wewe basoma ile tahiyatu ya mwisho ile. Sasa mpaka umewaswalia jamaa za mtu, hiyo yote itakuwa umeichukua ruknun qawliyun ukaipeleka mahali ambapo sipake, utasujudu sijidatu as-sahwi. Takbiratul ihram na salamu ukizitoa mahali pake swala imbatulika. Takbiratul ihram lau utaitoa mahali pake na ile assalamu ukaitoa mahali pake, hizi swala ifanye nini? Imbatulika kabisa.
Yani takbiratul ihram ni ruknun qawliyun. Wewe ukaipiga takbiratul ihram wakati umerukuu hivi Allahu akbar, sasa umerukuu badala ya kusema subhana rabbiyal azimi, hapo ndio wapiga takbiratul ihram, swala yako itabatilika kabisa. Takbiratul ihrami, salamu, hizi ndizo nguzo kaulia ambazo ukizitoa mahali pake batalat salatuka. Amma al-arkanu al-qawliya al-baqiya, ukizitoa mahali pake utarudi usome kile kinachotakikaniwa, kisha utasujudu sijidatu as-sahwi. Ya mwisho ni arabiu, ya nne, iqa'u ruknin fi'liyin, ni kuitusha nguzo ya kivitendo maa ihtimali ziyadati, pamoja na kumkinika ziada. Ya nne ya mwisho ni nguzo ya kivitendo, ni nguzo ya kivitendo ambazo tumesema hizi ndizo nyingi. Nguzo ya kivitendo ni uilete nguzo ya kivitendo pamoja na kumkinika kwamba umezidisha. Kwa mfano, umeswali rakaa tano, ile rakaa ya tano ni ruknun fi'liyun, tufahamiana, na tumesema ukizidisha kusudi swala yabatilika. Kwa hivyo wewe umeswali, ulipofika ile rakaa ya nne ukafanya shaka, mimi ni rakaa ya nne au rakaa ya tatu? Na kaida ya fiqh yasema hivi, ukiwa na shaka kuhusu idadi ya rakaa ni tatu ni nne, basi shika hesabu ya chini ni tatu. Hii ni kaida ya kifiqhi. Ukiwa una shaka nimesoma suratul Fatiha au usijaisoma, maana yake hujaisoma. Tofahamiana? Al-aslu al-adamu, al-aslu, asli ni kwamba ilikuwa hakuna. Kwa hivyo ilipokuwa wewe una shaka, mimi nimeswali rakaa nne au tatu, maana yake ni kwamba ile ya nne asili yake ilikuwa hakuna, si ndio? Utashika tatu, uswali ya nne, utasujudu sijda sahwi, kwa sababu yawezekana umeongeza rakaa. Una wasiwasi hii mnayoyaswali ni ya nne au ni ya tano, utashika hesabu ya ngapi? Nne. Ukiwa na shaka idadi ya rakaa, wewe rudi nyuma, na una wasiwasi ni hii au ni hii, shika hesabu ya ngapi? Ya chini, kisha ufanye lile ambalo kwamba la kulazimu. Kwa hivyo ya nne katika sababu za mtu kusujudu sijdatu as-sahwi ni iqa'u ruknin fi'liyin, ni kuitusha nguzo ya kivitendo maa ihtimali ziyada, pamoja na kumkinika kuzidisha dhahiri, ambapo ni ile ukifanya shaka, ukishakuswali ukimaliza itakulazimu sujudu sijdatu as-sahwi. Naona wakati umekwenda. Hizi abaadhu salati insha Allah itakuwa ndo darsa yetu ya kesho biidhnihi tabaraka wa taala. Kuna mtu pengine kuna kitu hajakifahamu au kuna swali? Abdul Latif.
Hapo kwa kula kidogo, umesema kula kidogo alafu umesahau haibatilishi. Je, ile tuseme umekula ukaingia kwa swala hukusukutua ukabakisha tuseme chakula, hiyo vipi?
Hiyo ni katika hiyo kidogo. Abdul Latif auliza kwa mfano wa swali na hukusukutua wakati wa swali, ghafla ukawa na vitu vya kupita pita, si ndio? Ukavishughulikia ukavipeleka, si ndio? Naam. Haya, katika hiyo kidogo, kama umefanya kwa kusahau, swala yako haibatiliki. Naam.
Katika kuitabiri pale wakati wa kusema sallallahu alaihi wasallam,
Bwana kaza kuitabili, asema ya kuitabili, akasema samia salamu alaykum wa rahmatullah. Swala haibatiliki. Salamu alaykum ni kule kusema haibatilishi swala. Tufahamiana?
Mimi hapo ni imamu kuswalisha na nafasi imamu ambacho tutabadilisha swala kwa mstari msahau moja, alafu na katika sijida tusahwi sipenda katika kusujudu sijida tusahwi kumaliza. Na vipi mimi ni nyuma yangu na maamuma wangu sikusema
Watakufuata wewe.
Nani?
Yaani mimi ni imamu, nikasahau katika hizo nikafanya nikasahau sikuifanya, alafu katika mwisho sikusujudu sijda sahwi, kwangu mimi itakuwa swala imebatilika.
Swala imebatilika?
Sikusujudu sijda.
Swala haibatiliki. Maneno yako ni mazuri, swala haibatiliki. Kwa mfano mtu ameacha sijda tu, mtu ameacha baadhi min abadhi swala na hakusujudu sijda sahwi, swala haibatiliki. Sijda sahwi ni sunna. Tumefahamiana? Sio mnaelewa kama neno? Sijda sahwi nini? Ni sunna, si faradhi. Umeswali umeacha baadhi min abadhi swala, ulipobaacha ukaona wacha iende tu hivyo hivyo, si ndio? Haukusujudu sijda sahwi, swala haibatiliki, kwa sababu hiyo sijda sahwi yenyewe ni nini? Ni sunna, si faradhi. Tumefahamiana? Kwa hivyo wewe ukipiga salamu na maombi atakufuata, kwa sababu hiyo yenyewe iliyoachwa pia nayo ni sunna. Fahimta? Naam, jambia.
Ustadhi, mfano nimeswali katika hii naqdu rukni qauli ya kimaneno, nilipokuwa katika kusimama vile nikasoma tahiyati na mimi ni maamuma. Je, baada ya imamu kupiga salamu, sababu nilibadilisha nguzo, je, naweza kwenda sijida tusawi ama imamu atanitoshelezea?
Atakutoshelezea. Atakutoshelezea. Kwa ufupi, imamu ndiye anayebeba swala ya mtu. Tujalie imamu amesahau yeye baadhi min abadhi swala, ninyi hamkusahau, lakini kwa sababu yeye ni imam, akisujudu sijda sahwi lazima nyinyi mfuate. Tumefahamiana? Kasahau yeye, lakini nyinyi mtafanya nini? Lakini wewe sasa huku nyuma huku jambia, wewe ndio umeacha hiyo baadhi min abadhi swala. Sawa, imamu yeye hakusahau, wewe hutoleta sijda sahwi kwa sababu imamu huwa ankubebea wewe. Sasa tufahamiana, imamu aweza kukubebea wewe, lakini nyinyi hamwezi kumbebea nani? Kumbebea imamu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.